Mwisho kwenye ule mpira. Na hapo na kila siku nasema narudisha sifa kwa Arajiga. Tunaikumbuka hiyo red card ilitokea kwenye dabi na Kayoko alishindwa kuiamua. Ilikuwa ni straight red card. Kwa mimi sina doubt na ile red card. Na Azam wameperform vizuri, lakini tunaona mpira mpaka wanakuja kuscore goal, backline ilikuwa haina maelewano. Kwa sababu wakati ana dribble mpira, backline zilikuwa zinarudi nyuma wakati watakuwa cover kwenye ile space ya mpira. Kwa mimi sina doubt. Well performance kwa wana style points 3.
Walikuwa wanauliza nani ataifunga Young Africans, hata mmekuja kuwafunga, baadhi ya mashabiki wakisema tumefungwa tukiwa pungufu. Wewe unaamini hivi?
Mpira siku zote ukishapotea lazima unaicheza nayo opponent wako akuadhibu. Ndio kilichofanyika leo Azam. Azam wametupiga kwenye mapungufu, tulikuwa tuko pungufu uwanjani, lakini wakumbushe kama umeangalia mpira, tumepiga shoot on target nyingi kuliko wao, ila tu bahati haikuwa kwetu. Tunaenda kurudi tunajiuliza kiwanja cha mazoezi. Kujiuliza kwetu hatujiulizi kwamba tumecheza chini ya kiwango, hapana. Tunajiuliza tunaendaje kuuendea mchezo dhidi ya Tabora United.
Baadhi ya mashabiki wa Young Africans wameonekana kulalamika kutokana na baadhi ya maamuzi ambayo yalifanyika na refa. Kwako binafsi unaamini refa kwa namna yote amekuwa kikwazo kwa siku leo?
Hao wanaolalamika ni mashabiki usajili wa Engineer Hersi. Sisi mashabiki ambao tuko enzi na enzi, hao ni mashabiki ambao wamefuata upepo Young Africa ikiwa iko kwenye top performance.
Kwa na maana gani?
Lakini mashabiki ambao tunatoka kipindi tuna striker yipe. Siwezi kulalamika kuhusu referee. Mimi kwa mimi top referee wangu always ni Arajiga. Mimi ukitaka nimlaumu referee, natakiwa nianze kumlaumu linesman ambaye alikuwa anamchezesha referee kuona makosa. Kama line 1 upande wa huko alikuwa haoni kabisa foul, alikuwa haoni offside upande wa Yanga. Mimi naweza nikamlaumu, lakini sio Arajiga.
Umeridhika na kiwango cha Mwamnyeto?
Yeah, why not? Ni captain wangu, ameperform vizuri. Labda tu niwaambie ukweli. Baada ya red card mimi ningekuwa kocha, ningemtoa Aziz Ki nikamuingiza Pacome. Why hivyo? Tunamwona Aziz Ki leo alikuwa na advantage timu ikiwa na mpira, lakini timu ikiwa inashambulia huwezi kumuona Aziz Ki akiwa anakaba. Kwa mimi ningekuwa kocha ningemtoa Aziz Ki na kumuingiza Pacome, kwa sababu tunamuona Pacome anaweza kukaba, anaweza kupandisha timu, anaweza kusumbua upande wa backline. Kwa mimi ningemtoa Aziz Ki, ukweli sisemi uongo. Hii ni mechi ya pili kama sio ya tatu namuona Aziz Ki akiwa sio kwenye kiwango chake. Aziz Ki ni mzuri timu ikiwa na mpira, akiwa kwenye box hawezi kukuacha, lakini tukiwa tunashambulia huwezi kumuona Aziz Ki.
Msimu huu mmekuwa mnashinda goli moja moja tu, si ndio?
Mechi
Kitu ambacho wapinzani wanaonekana wamezingamua mbinu za Gamondi. Unahisi kuna muda sasa anatakiwa kuswitch?
Niwakumbushe, Young Africa msimu huu iko mara mbili kuzidi ubora ambao umepita msimu ujao. Hakuna kocha atakuja kichwa kichwa kucheza dhidi ya Gamondi. Kila kocha anakuja kuswitch timu yake iwe at least robo ya kiwango cha Young Africa. Ndio maana tunaona Young Africa tunakutana na opponent tunaweza tukasema ni rahisi, lakini tukikutana nao dakika 90 wanakuwa wagumu. Kutokana na nini? Wanajua quality ya Young Africa. Ukimbeza Young Africa unakula nyingi sana. Kwa mimi sioni kwamba niko kwenye kiwango kibovu, sioni kama nimedrop. Kama wanahisi Young Africa imedrop, wao kwao mbona tulichukua points 3?
Kailini mmemkosa Yao Kouassi Attohoula kama mechi ya tatu hivi, pengo lake mmeendelea kuliona Yao Kouassi.
Exactly. Mimi kwangu naona pengo la Yao Kouassi kwa sababu tunamuona Yao Kouassi zinacheza pacha kati ya yeye na Boka. Ni kati ya ma fullback ambao wana uwezo wa kusprint sana. Kwa mimi kumkosa Yao Kouassi kwangu naweza ngasema ni pengo kubwa sana. Yao Kouassi atakaba, Yao Kouassi atasprint, Yao Kouassi anaweza akapiga cross. Kwa mimi ni kweli sina doubt na hilo swala.
Yanga na Azam ni moja ya mechi ngumu na dabi haswa. Unadhani ni nini hasa kinafanya michezo hii au miamba hii miwili kukutana kuwa na mchezo mgumu pengine?
Unapouendea mchezo opponent wako anapokuja ndio utakapopata matokeo. Siwezi kuiongelea Azam kwa sababu hiyo Azam tunaoiongelea unataka niwape credit, wamedraw hapa hapa kwao na Pamba. Hawana timu yoyote. Ila wameniadhibu kutokana na upungufu wangu, wameniadhibu kutokana na makosa yangu. Hawana quality yoyote. Kama walikuwa na quality, baada ya kurudi kipindi cha pili wamepiga shoot on target ngapi? Hawajapiga shoot on target. Kwa hiyo bado yani wao wameweza kunifunga kwa kuniotea. Kwa quality wasiongopeane. Wao na Makolo ni pacha.
Wasidanganyane kwa hiyo
Wasidanganyane.
kwamba quality yao sio.
Hawana quality bwana.
Ni kama leo upande wa pili wana furaha.
Lazima wafurahi kama jana wamechezewa Rose Muhando mama ni bebe, kwa nini wasifurahi leo? Yaani pressure ya quality ya Young Africa lazima wafurahi. Jana wanapata goli dakika 98, kwa nini wasisherehekee tena? Ninaona Ngugu Boy akifanya shughuli kwake. Exactly, kwa sababu anafungwa Young Africa na Azam ambaye yuko nafasi ya 4. Yanga, yani Azam yuko nafasi ya 4. Anafurahi Kolo Wizard ambaye yuko nafasi ya pili na hana uhakika wa nafasi ya pili.
Maana kuna Singida.
Ni matatizo ya akili. Yaani hayo ni matatizo ya akili yaliyozidi.
Ila yote kwa yote, labda tuzungumze kitu kimoja.
Asanteni waandishi.
Unaenda michezo mingine unashinda, unakuja kuangalia umepata alama ngapi kwenye michezo inayokuja. We are happy kwa sababu tumepoteza, sio kwa sababu ya muamuzi, sio kwa sababu tumeonewa, ila hatukuwa bora kiwanjani, that's why tumepoteza mchezo.
Ilikuwa mechi ya namna gani dhidi ya Azam FC? Kadi nyekundu ya Baka mapema kabisa.
Ya, ilikuwa ni mechi ngumu na ni mechi ambayo pengine unajua inatokea kwenye mchezo. Unaweza ukamlaumu Baka kwa nini amefanya mistake ya namna ile. Pengine labda angeacha iwe goli moja then turudi kuangalia kama tutasawazisha kuliko kubaki pungufu kiwanjani. Lakini ndio mpira wa miguu, kuna sometimes mchezaji anakuwa na temper, anaamua kuokoa katika nyakati ambazo yeye ndio wa mwisho kwenye mstari. Inatokea una concede goli au ndo kama vile amezuia, baadaye tumekuja tumeconcede goli la GB Sila limedumu kwenye mchezo, tunaondoka Chamanzi kinyonge sana, lakini na imani inshallah tutarudi uwanjani tukiwa bora zaidi, kwa sababu kama kuna wenzetu tushawafunga goli la kujifunga na tukachukua alama tatu, why not wao kutufunga na kuchukua alama zote tatu? Tumepoteza mchezo wa leo, tumeumizwa wote, kuanzia wachezaji, viongozi pamoja na sisi mashabiki. Tunarudi baadaye kwenye mchezo mwingine wa ligi kuangalia nini tutapata. Ligi ni marathon, unafungwa leo, hata Azam huyu aliyotufunga leo, msimu jana ametufunga na bado tukaweza kumaintain kuchukua ubingwa na kutetea ubingwa wetu. Kwa hiyo bado ni mapema sana kusema kwamba Yanga tumeondoka kwenye mbio. So far tukilingana michezo tunakuwa bado pale juu kwenye tofauti ya alama mbili. Hatujui matokeo ya Singida na Coast yatakuwaje, lakini tunatamani kuendelea kusalia juu kwenye msimamo wa ligi kuu ya NBC. Lakini Mungu kama hatapenda au akipenda inshallah, lakini ni bado mapema kuikatia Yanga tamaa, bado mapema sana sana sana. Nimeumizwa kiasi kwamba yani flow zinakosekana.
Maana mechi 8 hamjapoteza.
Yani inauma sana kulinda usichana wako afu mwisho wa siku baadaye unashangaa unakuja unafungwa.
Ni ngumu kuamini.
Sisi tumeumizwa, lakini tunarudi kujiandaa. Mimi binafsi kwanza nimeumizwa sana kwa sababu nimetamba sana, nimevimba sana mtandaoni, afu da naondoka Chamanzi kulivyokuwa mbali mpaka Mbezi Beach. Naombeni mnibebe tu kwenye noa zenu hizi.
Kubeba.
Haya magari yenu ya online media yanatosha tu kunibeba. Yaani sina nguvu, ila Azam tunawaambia sisi ni people, tutakutana. Kocha wao leo amefaulu kwenye mbinu kuliko kocha wetu, lakini mpira it depend na siku ambayo utaamka. Yanga tumeamka vibaya, ni kama mahesabu yalikuwa yanakata. Aucho akiweka mali unaona inapotea. Muda leo tunayemjua sio yule. Inatokea kwenye football. Baka pia tunamjua sliding tackling sio za namna ile. Tumeshapoteza ndugu yangu, haina budi tutaweza kuongea hapa hata mara 20, lakini ndio Yanga tushapoteza, tunarudi kujiandaa. Najua vita ya alama tatu imeisha hapa, tumeziangusha. Azam wanatucheka, lakini ni vita nyepesi kuliko vita ya kwenda kuwasha bando sasa hizi kwenda mitandaoni. Ni vita kubwa, pengine natamani mpaka Yanga tupate michezo miwili au mmoja ndo nirudi mtandaoni. Kwa sasa hizi ndugu yangu, zile komenti zangu hamtaziona tena. Azam wiki hii wamenijibu, Yusuf pia mchana nimeona amenijibu kwenye comment ya Jemedari, lakini nawaahidi wiki hii mimi sirudi tena mitandaoni. Zile comment ninazotukanwa pale kwenye posti yangu ya mwisho, mnisaidie kujibu waandishi wa habari.
Sasa Kevo, unasema kwamba pengine mwalimu wao amefaulu kwenye mbinu. Sio kwamba ubora wa Azam,
Mwalimu wao ni bora, ndo kuna maana kuna nyakati Azam FC sio timu mbovu.
ubora wa kikosi chao.
Azam ndo wao ambao wamefungwa na Simba lakini wametufunga sisi. Simba ndo wao ambao wamewafunga Azam lakini tumewafunga sisi. Nikiwaambia ligi ni ngumu, muwe mnaelewa. Sio tu leo tumefungwa. Kuna siku nyingine itakuja Yanga tutapoteza alama, kuna siku nyingine kuna mechi kama 3 4 Yanga tutadraw, lakini bado na matumaini ya kupata ubingwa. Jana wote mmeona kilichotokea Lake Tanganyika, sio tena zile dakika za jioni. Zile ni dakika za magharibi ya roho, kwa sababu dakika za jioni zilishaisha, saba zimeisha, wote mmeona. Na sijui kwa nini yule mdoyo hatumpati sisi. Mechi ya 5 hii anachezesha ya Simba kwenye mechi 8. Amechezesha mechi 5 za Simba. Wewe uone kama kuna mazingira. Mechi ya Dodoma ndo aliowazawadia penalty. Mechi ya jana ndo amepeleka mpaka dakika za magharibi ya roho. Sasa hii inatoa lakini jamani wana Yanga, ligi ni ngumu. Waandishi wa habari, ligi ni ngumu. Tukienda hivi hivi kwa fair play hatutatoboa. Sasa hizi tunachukua ile kauli yao ya ubaya ubwela, sisi tunatembea nao. Pale kwenye nyie muogopi, tunaiunga. Nyie muogopi ubaya ubwela. Yaani tunaenda nayo sasa hizi. Sasa hizi ukitaka kutegemea marefari, ukitaka kutegemea bodi ya ligi utapoteana. Nyota njema huonekana asubuhi, imeshaonekana hii ni ligi ya vita sana. Kuanzia jana pale Lake Tanganyika tuliona wote wana michezo. Nadhani Yanga tunarudi kujipanga ndani ya pitch, nje ya pitch, mpaka kwa mashabiki. Tunajua wameloga sana. Mchana naona walikuwa wanatuadaa kwamba tunaloga. Haya, Azam waliokuwa wanalalamika tumeloga, tumeshinda. Mpira mimi siamini kama kuna mambo ya kichawi. Njoo uwanjani msurprise mpinzani, mzidi mbinu mpinzani, unashinda. Leo nakiri kocha Gamondi alizidiwa mbinu na kocha wa Azam, na kocha wa Azam sio kwamba ana mbinu kubwa. Aliamua kuichagua game yake na Yanga kutumia tactical genius ambayo amebarikiwa na Mwenyezi Mungu, amekuja kuushinda mchezo. Alijua kabisa Yanga tukija tunakuja kucheza dhidi ya Faisal. Faisal leo ni kama alikuwa ana madhara, lakini muuaji yule yule Gibril Sillah ametufunga, lakini ni goli la mwisho Gibril Sillah kutufunga akiwa na uzi wa Azam. Wote mnajua hapa Gibril Sillah mwelekeo wake ni wapi. Pengine magoli ya Gibril Sillah Mtaanza kuiona. Ndio maana siumii. Angefunga Faisal pengine hata ningeshindwa kutembea. Amefunga Gibisila. I'm happy kwa sababu ni mchezaji wangu anayekuja kwenye dirisha dogo. Mimi sitaki kuongea sana. Nasemaga ukiwa na hasira sana au ukiwa na furaha sana, usiongee, unaweza ukatoa maboko. Leo tu mniache nikapumzike, ila msisahau mkimaliza mahojiano na watu wengine, mnipe lift kwenye magari yenu. Niko hoi, unapajua ninapokaa kule Mbezi Beach kwa Zenda, ni mbali mpaka nachapia ndugu yangu. Nimeshindwa.